Kwamba serving God while you are a youth. Praise Jesus. Serving God while you are still young, while you are still a youth. Sasa kama hawa watoto bado hii ujumbe itawafavor na hata sisi. Bwana Yesu Kristo na asifiwe. Tufungue kitabu cha Mhubiri 12:1. Ecclesiastes 12:1. Msomaji mzuri.
12:1. Remember also your Creator in the days of your youth, before the evil days come and the year draws near when you will say, I have no delight in them. Amen.
Praise Jesus. Ninataka nizungumze na kijana ambaye anakaa kama mimi. Ninataka nizungumze na mtu ambaye akisimamishwa hapa mbele na overseer anakuwa mshindi kwa mbio. Unajua huyo ni nani? Ni kijana. Kwa sababu ukisimamisha hapa overseer na apostle shaka. Bwana Yesu Kristo na asifiwe. Kwa hivyo ninaongea na kijana ambaye tukisimamisha wazee wawili hapa na yeye anaibuka kuwa mshindi. Bwana Yesu Kristo na asifiwe. Huyo ndio mtu ambaye ninazungumza na yeye. Bwana Yesu Kristo na asifiwe. Kijana ambaye bado anazunguka tu na mambo ya dunia, ambaye bado hujaoa, ambaye bado unatafuta, kijana ambaye bado unamtumainia Mungu kwa mambo makubwa. Bwana Yesu Kristo na asifiwe. Umeambiwa kwamba do not let the excitement of your youth cause you to forget Creator. Bwana Yesu Kristo na asifiwe. Wakati mwingi sisi kama vijana kuna mambo mengi ambayo tunaona na inatufanya hata wakati mwingine tunamsahau Mungu. Bwana Yesu Kristo na asifiwe. Unaitwa kwamba ukuje umtumikie Mungu kama bado ungali kijana, kwa sababu wakati utakapozeeka Mungu naye atakukumbuka. Kumtumikia Bwana si tu kukuja kanisani. Kumtumikia Bwana si tu kuingia kanisani uonekane umeingia. Bwana Yesu Kristo na asifiwe. There is more. There's more that you need to do. It's not all about preaching. It is not all about teaching. There is more. Bwana Yesu Kristo na asifiwe. Kumtumikia Mungu iko na mambo mengi. Bwana Yesu Kristo na asifiwe. Kama kijana unapaswa kumtumikia Mungu. Haleluya. Ukimtumikia Mungu utajua kwamba hata shida zote ambazo unazipitia Mungu anakamilisha. Bwana Yesu Kristo na asifiwe. Kuna uwezekano uko unapitia shida mbalimbali. Na hiyo tu unapaswa kukuja kanisani umuombe Mungu na kumtumikia na akusaidie. Haleluya. Kama kijana, wakati mwingine unapata kijana mzuri, unaingia kanisani, unakaa tu hapo kwa kona. You are the one who is coming late in church. Wewe ndio wakiimba uko tu cha hivi, wanasema piga makofi, uko tu hivi, ama upige hivi, uko tu cha hivi. There's more. There's more that you need to do as a youth. Praise Jesus. There's more that you need to do as a youth. Patikana kanisani umwimbie Mungu, patikana kanisani umtukuze kwa kucheza, kwa kumuimbia na vitu vingine. Si lazima ukuwe unaambiwa kwamba ukuje ukwe praise and worship ndio umtumikie Mungu. Haleluya. Kuna mambo mengi ambayo unafanya kanisani kuonyesha kwamba you are serving God and you become a servant in the house of God. Haleluya. Kwa sababu vijana wengi sana unapata tunaingia kanisani, venye tu nimesema kwamba unachelewa kuja kanisani, unakaa tu hapa, in fact unakuja nyuma. You're not even using that common sense. Eti kwamba umekuja mapema kanisani, unapaswa kukalia viti ambavyo viko mbele na wewe unakalia kiti ambacho kiko nyuma. Haujui kwamba hicho kiti ambacho kiko nyuma si kiti chako. Kiti chako kwa sababu umekuja mtu wa mbele, unapaswa kukalia mbele, alafu yule late kama akalie huko nyuma, alafu akutane na Mungu. Haleluya. Lakini sasa sisi tunakuja mapema kanisani ni Sawa, lakini unatupata sisi ndio tunakalia kule nyuma. Haleluya. Unapokalia kule nyuma kuna mambo mengi ambayo inafanyika huko nyuma. Message itakuja, utaanza kureply message. But ukikalia hapa mbele unaona mhubiri amesimama hapa mbele, ako na uwezo wa kuangalia ni nini unachokifanya. That is why as youths hatupendi kukalia mbele. Kwa hiyo ninatamani sana tupate vijana ambao wanajitokeza kwa kazi ya Bwana, vijana ambao wanajua umuhimu wa kumtumikia Bwana, vijana ambao wanajua kwamba kwa Yesu kuna raha. Haleluya. Vijana ambao hutaambiwa kwamba uamke ndio uchezee Mungu. Ninatamani sana nipate kijana kama Pastor Madegwa, kijana ambaye hataambiwa kwamba unastahili kucheza ndio uende. Unaget?
Mm.
Unastahili tu kujiamsha mwenyewe.
Mm. Yeah, kijana.
Kijana ambaye hautaambiwa kwamba wakati wanahubiri neno, toa simu yako jameni, hata anza kupiga, chukua foto, watu wakimwimbia Mungu. Lakini ukiangalia simu yako imejaa mambo mengi.
Aho.
Natamani sana nipate kijana ambaye wakati tu mahubiri yanaendelea hapa, hautatoka tu hapa na uende nyumbani. Tamani sana kujua kwamba wakati mhubiri alikuwa anahubiri, ukifika nyumbani fungua tu the same same book na ukisome tena ili uweze kuelewa mhubiri alikuwa anasema nini. Haleluya. Huyo ndo kijana ambaye tunataka katika nyumba ya Bwana.
Amen.
Bwana Yesu Kristo na asifiwe.
Hallelujah.
Vijana ambao wanamjua Mungu. Vijana wa sasa tumekuwa na mambo mengi yanatusumbua kiakili. Unapotembea wasichana warembo, unapotembea wanaume wazuri ambao wamejaza wallet yao iko smart. You know what I mean?
Eh, yeah.
Eh? Vijana tunaelewana yani. Unajua wallet vile inakaa. Hao ndio vijana ambao tunapatikana kanisani. Na haifai hivyo. Tunataka vijana ambao wanamjua Mungu. Vijana ambao utakaa chini na ujiambie kwamba na leo ninataka niingie kanisani mapema, nisikize tu mhubiri anasema nini, nisikize tu mchungaji anasema nini, niimbe na wao na nicheze na wao. Ninapoenda nyumbani nisifikirie vitu vingine. Haleluya. Lakini sisi vijana, nasema kwa sababu pia mimi niko miongoni mwa hao vijana. Haleluya. Wakati mahubiri yanaisha hapa, toka tu hapa nje ni uliza kijana, umejifunza nini? Kusema ukweli hata kumbuka alijifunza nini. Na si hao vijana ambao wanahitajika kwa nyumba ya Bwana. Tunataka vijana ambao wanataka sana kumjua Mungu ili siku zao zifanye nini? Maisha yao yakuwe mazuri. Haleluya. Ninataka kuungana pia na mwalimu wa asubuhi. Amesema mambo mazuri sana. Tafadhalini vijana, tukue tunaingia kanisani mapema ili tuweze kujifunza, kwa sababu mhubiri wa asubuhi, mwalimu wa asubuhi ametufunza jinsi kijana unapaswa kuishi. Kuna mambo mengi ambayo amesema. Na tafadhalini ninaomba kama vijana next Sunday, tafadhalini tukue tu wa kwanza kuingia kanisani, kwa sababu kuingia kanisani kuna umuhimu wake. Haleluya. Nataka tufungue hiyo kitabu ya First Timothy 4:12. First Timothy 4:12. Inasema kwamba let no one despise you for your youth, but set the believers an example in speech, in conduct, in love and in faith and in purity.
Mm. Yeah.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwamba mtu asidharau ujana wako. Underline the word but. Hallelujah. Mtu asidharau ujana wako, sawa? Underline the word but. Lakini, ama ni Biblia yangu peke yake imesema hivyo.
Ziko hivyo.
But sawa sawa, in good conduct. Pale pako pa kazi unaishi aje na watu?
Aha.
Unatofautishwaje na watu pale pako pa kazi?
Mm.
Watu wanakuonaje mahali pako pa kazi?
Oh yes.
Unatembea aje mahali pako pa kazi?
Hallelujah.
Haleluya. Biblia inasema kwamba mtu asi look down on you, lakini unafaa ukuwe as an example.
Yes.
Wewe umeokoka, vitina, ukipata mahali penye kuna vitina, kijana huko.
Ukipatikana mahali ambapo kuna wizi, kijana huko. Ukipatikana mahali ambapo mnaenda kombo kombo, kijana huko. Set an example, be an example. Be an example. Unapotembea wacha mtu aone Mungu. Unaposhuhudia tumwambie kwamba nimeokoka, anaona Mungu kwako. Si lazima useme. Si lazima umwambie kwamba ai, mimi nimekombolewa, nimeokoka, nimefanya hivi na hivi. Lakini just the way you stand, just the way you talk, mtu anakujua tu.
Mm. Hapo sasa.
Yaani unatembea tu, lakini mtu ashajua huyu hata anajifanya. Tusikue vijana aina hiyo.
Mm.
Be an example at your place of work. In school, be an example. Be an example. Ujue kitambo, mimi wakati nilikuwa mdogo nilikuwa naenda kanisani kwa sababu mamangu anasema niende kanisani.
Ndio. In school. Morgan.
Kwa sababu hatungeshinda kwa nyumba.
In school. In school.
That is what I used to do. But I came to realize that there is more. And that is why unapata hata wachungaji wana assume kwamba watoto wao wanafuata nyayo zao.
Mm. Mm.
Hallelujah. Hawajui kwamba hata watoto, they are youths. Wanapoingia huku nje, they are exposed with a lot of things.
Mm. Mm.
Na ndizo zinawabadilisha, wanakuwa vitu zingine. Tafadhalini, ninaomba sana wazazi wetu pia wakuwa wanatushikilia mkono. Do not just assume because I go to church ati ninamtumikia Mungu. Kuna mambo mingi sana inanishinda hata mimi kama kijana. Hallelujah.
Yes.
Kwa hiyo ninatamani sana vijana tukue watu wazuri, watu ambao tunapendeza katika Bwana. Hallelujah. Unapotembea wacha mtu aread the way you walk, the way you talk. Wacha tu mtu akuone kwamba we ni mtumishi wa Mungu. Si lazima tu tukue tunaongea kila wakati. Hallelujah. Wakati mwingine vijana wazuri ambao kijana mzuri ambao umeokoka ufai hata wakati unapotembea unaangalia inaitwa nini hiyo, kuna jina mchungaji wetu alisema tako. Hallelujah. Samahani eh?
Hey.
Wavulana wazuri mnatembea, that is what you are, hiyo ndio kitu tunaangalia in the book of Proverbs chapter 6:25.
Mm. You are right. You are right.
Mtu anisomee tafadhali.
You are right.
Proverbs 6:25. Proverbs chapter 6:25.
Sema, do not lust after her beauty in your heart, nor let her allure you with her eyelids, with the ndio hiyo.
Do not let her beauty deceive you. Hallelujah. Vitu ambavyo mnaona tu kwa mwili tu, mnaona tu. Siku moja unapopatiwa hivi tu na uanikiwe hapo utakimbia. Hallelujah. And then hizo ndio vitu zenye tunataka sisi tuangalie.
Hey.
Sisi tunataka tu tuangalie msichana ana macho mzuri, ana umbo nzuri, anafanya nini, vijana wazuri. That is what we want to look as a youth. The Bible imeshakataza.
Magoso. You are right.
Imekataza. Do not be deceived. Do not. Leo hii ukaambiwa kwamba mchukue msichana mweke kwa nyumba, you will not even maintain her.
Amen. Hey.
Huyu ni mtu ambaye anamaintainiwa na baba yake pengine.
Yes. Sure.
You cannot. Na mshahara yako kidogo unapata, bado unaangalia tako.
Sure. Yeah. Oh. Sema.
Tafadhalini tubadilike.
Oh my. Mm.
Tubadilike kwa sababu hiyo ni lust.
Mm. Mm.
Kesho kesho tu mimi mwenyewe nitakunjana sura ikae hivi.
Mm.
Niambie, just the other day I was petite and flat tummy.
Sure. Mm.
Saizi msichana poti. Kumaanisha aje? Time inaenda.
Sure.
Ninaendelea kugrow.
Yes.
Kesho mtanikuta mimi ndio huyu niko tu hivi. Na sijamtumikia Mungu bado.
Yes.
Niko tu ninatembea, ninahangaika na mambo ya dunia.
Mm.
You should ask yourself, today if I'm given this girl, what if akuwe mzee? Akizeeka bado nitampenda? Bado nitakaa na yeye? Tafadhalini, mkimbilieni Mungu tu. Kwa Sababu yeye tu ndiye anaweza. Haleluya. Tafadhalini, wakati unapokuja kumserve God, wachana na mambo mengine.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wachana na mambo mengine ambayo haileti utukufu kwa Mungu.
Hallelujah. Sure.
Wachana nayo, haikusaidii. Haleluya.
Amen.
Umejiwekea tu vitu vingine, ziachane ziende. Ikiwa ni vitina unaona haikuleti kwa Mungu, wachana naye. Ikiwa tu ni mambo tu ya dunia inakufanya ukose kuona ufalme wa mbinguni, wachana naye. Hallelujah.
Amen.
Ninataka vijana wazuri wakuja. I want to demonstrate something so that we can understand what I'm saying by coming to Christ, coming to God.
Yes. Yes.
Esther na Luther, nataka mkuje niwaonyeshe kitu so that we can understand.
Very good. Esteri, vijana.
Hapa tu mbele. Let's say Luther is Christ. Esther is me. We are just saying huyu anaitwa Evangelist Luther and not Luther Christ.
Oh. Ah.
Luther, stand there. Then I want you to collect something, some things like handbags, Bibles, na ukuje nazo.
Chukua, chukua zote. Chukua mikoba, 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 mikoba.
Not that one heavy. Bring all these things. Later your handbag. I show you something. Praise Jesus.
Amen.
I want to demonstrate something for you. This is me. Or this is you. This is Christ. Hallelujah.
Amen.
Inua mkono hivi mbili. Beba hivi.
Yes.
Do this. Praise Jesus.
Amen.
Hapa ndani kumebeba maringo, hapa ndani kumebeba majigambo, hapa ndani kumebeba anasa, hapa ndani kumebeba vitu vyote ambavyo mnavijua nyinyi wenyewe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hapa naye kuna mume wa mtu, kuna mke wa mtu.
Hey. Hey.
Haleluya. Mimi kama msichana hapa nimejibeba hapa, hizi vitu vyote niko navyo. Haleluya. I don't know how you are going to do. Sijui mtafanya aje. Esther na your Christ. I don't know what you're going to do, but I want you to meet. I want you to meet. Mkisha meet, please let me know. Hallelujah.
Haya.
I don't know how you are going to do. Lift them, lift them, lift. I don't know how you are going to do it, but I want you to meet.
To meet Christ.
Hallelujah. Hallelujah. Usiache. Amesemaje, these things are too heavy. And because these things are too heavy, amejiambia na mdomo wake mwenyewe.
Ndio inafaa meet Christ.
Nimemwambia make sure you're going at some point, meet with Christ, then call me. Ashajiambia hizi vitu ni ngumu, ni zimeshakuwa mingi, they are too heavy.
Aenda meet Christ sasa.
Hallelujah. Utameet aje Christ when you've already said that these things are too heavy for you?
Yes.
So if they are too heavy, now tufanye nini? Tukuache? What do you do when things are too heavy for you? Hallelujah.
Peleke Mungu.
Hallelujah. This is what we do as youths. Praise Jesus.
Yes. Oh yes.
Praise Jesus.
Yes.
Do you now getting what I'm saying? What I was expecting by Mama Mtumishi, I was expecting like atatembea, atembee, ama hata Christ atembee. Alafu akishafika nione kila atafanya. Hallelujah. But now ameamua kukaa at her comfort zone.
Na vitu zake.
At her comfort zone amesimama, ashasema hizi vitu ni mzito.
Na angali nazo.
Kwa hivyo what do we do? Kwa sababu now this sugar daddy ako ndani ya maisha yako, ameshakuwa mzito. Esther hataki kuachilia kwa sababu anamlipia rent, kwa sababu anamlipia school fees, mume wa mtu.
Bado ameshikilia.
Hallelujah.
Ameachilia sasa.
How I wish to some point I want to see someone. This is today's youth. Lauren, come and try.
Evangelist.
Come and try. You want to see, I want to tell you something.
Christ abaki tu hapo.
Kwani tuko na wahubiri wangapi? Utakuja kuhubiri kitu nilikuwa nataka kusema, mpendwa. Let us see what is going to happen. Lift them.
Nachukua mizigo.
Quickly, quickly. Now, vijana wa siku hizi tunajikokota. Hata kwenda kwa nyumba ya Bwana tunajikokota. Toa Biblia tunajikokota. Fanya hivi tunajikokota. It is not good. Please. I don't know how you are going to do. Lift them up higher. I don't know what you are going to do, but I want you to meet. Hallelujah. Mkisha meet, call me.
Yeah.
Christ, mkisha meet na Lorin, call me. Hallelujah. This is what I want to demonstrate for you so that you can understand what it means. Na hivi tu ndio vijana tunafanya, tunacheka cheka tu kwa nyumba ya Bwana, tunasahau ni nini tunafaa tufanye. We are forgetting.
Lorin, si umeet Christ.
Ako tu sawa, kwa TikTok ako
We are forgetting. We are forgetting what we want, we need to do in the house of God. I want you to try. Hallelujah.
She's trying.
Hallelujah. Hallelujah.
Ah.
Pigia Lorin makofi. Bwana Yesu Kristo na asifiwe. Bwana Yesu Kristo na asifiwe. You know what has just happened? Just like a prodigal son.
Yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hakungoja that ati Mungu amkujie ndiye awache mambo yake.
Ah ah.
Hallelujah. To some point he made that extent and going back to Christ.
Yes. Na amepeana mizigo.
Aende kwa baba yake.
Akampea mizigo.
Na akanyenyekea, nimekuja.
Ampe mizigo.
Nimekuja kwa baba yangu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nimekuja kwa baba yangu. I don't care. Do you know what ati babake alimfanya nini? Alikuwa ana expect like maybe babake atamfanyia kitu ingine, but what babake alimfanyia nini?
Alimkumbatia.
Alimkumbatia. Alimpokea. Praise Jesus. That means that it doesn't matter what you've done. It doesn't mean the sins that you've committed. But it only needs you to come down, humble yourself.
Take a step.
I've done this, I have done this.
Hallelujah. Yes.
But now I am going to Christ. I'm going to my Father.
Yes.
I'm going to my Father.
Yes.
I'm going to meet my Maker.
Yes.
I'm going to meet my Maker.
Hey. Hey.
I'm going to meet my Maker. I'm going to meet my Maker.
Hey. Hey.
Hallelujah.
Hey, hey, hey.
It doesn't matter.
Hallelujah.
Haangalii hiyo. Christ hakuji ati sasa Christ ajishushe chini kwa ajili yako. Never.
Yes.
It is you. It is you. You put down your ego and decide to follow Christ. Go to him. Mwambie kwamba na Baba nimekuja.
Yes.
Nimekuja na mizigo yangu.
Hey.
Nimeitoa yote.
Ah.
Ninaomba ukanisamee. Ninaomba ukanisamee. Nilifanya kwa kujua na kutojua, lakini nimerudi tena. Hallelujah.
Amen.
Unarudi tena. You come back and tell him. Ukipenda mwambie. Si eti kwamba ajui, anajua mambo yote yenye umetenda.
Anangoja mwambie.
Lakini mwambie tu. Mwambie nina mume wa mtu Rabi, lakini sitaki kumwacha.
Yes.
Nina mume wa mtu sitaki kumwacha kwa sababu ananifanyia hivi na hivi.
Hey. Hey.
Hallelujah. Mnasema tu amen. Nina mume wa mtu sitaki kumwacha, mnasema amen. Hallelujah. Be very careful.
Amen.
Nina mume wa mtu, nimeachana na yeye, ninataka nifanye nini? Nipate wangu. Hallelujah. Nina majigambo, nina majivuno, inanizuia kukufikia. Rabi, nimekuja na nimeachana nayo, ukanitengeneze tena upya. Hallelujah.
Yes.
So if you're just seated there and expecting that Christ will come na kuambia kwamba sasa mimi nimekuja Boni, nimekuja nikutulie mzigo. Hallelujah. Mtafuteni Bwana maadamu apatikanapo.
Anapatikana.
Hallelujah. Kwa hivyo let us be very careful. God knows. Mungu anajua kwamba sisi youths tuna mambo mengi ambayo tunapitia. Lakini because he is Christ, he's going to help you. There's nothing that you're going through that haiko hapa kwa hii Biblia. Yote iko hapa.
Yes. Yes.
Imeandikwa. Kuangalia tako imeandikwa.
Yes.
Hallelujah. Kiburi imeandikwa. Majivuno imeandikwa. Imeandikwa. Na alijua kwamba kuna time utashindwa kufanya nini?
Hallelujah.
Kustahimili. Na ndio maana akakupatia chance that you can still come back to me. And I will change. Hallelujah.
Amen.
As a youth, Anything that you are holding, umejaa majivuno, umejaa majigambo, msamaha naye hausamei.
Hey.
Mtu alikukosea, but God is a God of second chances.
Mm.
He's going to do you well when you decide that this is what you want.
Mm.
Hallelujah. Mimi kwa wale ambao mnajua, like I've been through mambo mingi, and that's why naweza simama hapa nikuambie kitu, kwa sababu ninajua kama singemtegemea Mungu, I say,
Sure.
sijui ningekuwa wapi leo kama tu singemtegemea Mungu and making that step of discussing my issues na baba zangu wa imani, sijui ningekuwa wapi leo.
Shuhuda. Asante. Amen.
Haleluya. Kwa hivyo for you, usijali ni nini yenye umebeba, but just decide that I want to live this, I want to live this, and I want to do this.
Amen.
I want to follow Christ. You cannot serve God na umejaa roho ya wivu. You cannot.
Mm.
Na kama umeweza, basi unafanya kazi bure. Utaniambiaje kwamba nisikuwe na roho na wivu ili hali ninakuona tu uko na wivu?
Mm-hmm.
Utaniambiaje tu nisamehe na we mwenyewe hausamehi?
Mm-hmm.
Forgive and let go so that Christ anaweza kukumbatia.
Yes.
So that Christ anaweza kukumbatia. Hallelujah.
Amen.
Sijui vijana mnataka tuseme nini?
Oh,
Sijui mnataka tuseme nini?
oh my God.
Ingieni kwa nyumba ya Bwana. Tumtumikie Bwana kwa kuimba, kwa kuhubiri, kwa kufundisha, kwa kumchezea tu pia. Yaani where you are standing, you are just dancing. A song inaenda tu, you are just like okay. Una get?
Mm.
Lakini saa hizi unataka ufanye hivi. Pigeni makofi, uko tu hivi. Fanya nini? You are just there. Aki make that step of coming back to Christ and decide that I want to serve you. Na kubadilisha ukuwe kiumbe kipya. You know, we're just singing that amenibadilisha mimi. It is not just a song, but it is a testimony.
Mm.
It is a testimony to testify that how I was is not how I am today. Niko na ndugu alikuwa na hasira. Ungemwambia tu kitu tu pap, angetamani hata abebe keyboard aende na waache hapo mkiimba.
Yes.
Hallelujah.
Yes.
That is what us youths tunakuwa.
Yes.
Lakini wakati Mungu anakubadilisha, unaanza kupata upole. Upole tu fulani. And that's why when you ask somebody, atakwambia kwamba nilikuwa napigana.
Amen.
Mimi hata huko tu area, watu walikuwa wananijua. Kwa vita tu. Kwa kudance tu disco matanga.
Hey.
They used to know me.
Hey.
But at the moment, the person is here serving God.
Amen. Yes.
Utamwambia hata umtukane na hata umfanyie hivi, bado wako tu hapo.
Bado wako.
Na kama unataka kujua kumtumikia Mungu ni kuzuri, uliza Sister Eunice. Hallelujah. If you want to know, just ask her. Kumtumikia Mungu huwa ananiambia kwamba hufai kukuwa na mambo mengi, just nyamaza, lakini mimi na mdomo yangu. Hallelujah. Nafikiri nitamtumikia tu Mungu nayo.
Kuliendaje, Eunice?
Hallelujah. God is faithful.
Yes.
God is faithful.
Amen.
I want to see somebody mwenye anajitolea kwa kazi ya Bwana.
Wewe unatembea tembea sana.
Tuingie sisi wote, tuimizane. Tuingie sisi wote. Kijana mzuri unaingia kanisani. Na nimekuambia kwamba tunakaga huko nyuma. Huko nyuma tu ndio huwa tunakaa. Tunapenda sana huko nyuma. Na hapo tu ndio mambo yanaharibikianga.
Sure.
Because tell me why you are in church, you are serving, umesikia tu kila kitu imepita, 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 imepita. Nimeenda tumehubiriwa. Sunday ndio kale ka crush kako kanakuaga free. Alafu sasa tumetoka hapa. When I say crush, you know what I mean, vijana, you know what I mean. Na utatoka tu hapa vizuri, ndio unaenda kumeet crush wako.
Yeah. Vijana tunaelewa. Mm.
Hallelujah.
Amen.
Ndio unaenda kumeet crush wako.
Hey.
Christ catch you.
Hata mshirika amekuacha.
Hallelujah.
Unaona, like that is the time that now you want to do things that are not related to God. Na umefunzwa tu, lakini laiti ungelikuwa na Biblia, u go through what imesomwa, vitu zingine hatungekuwa tunajikuta ndani. Vitu vingine hatungekuwa tunajikuta ndani, kwa sababu mambo ni mengi, na ukikuwa na neno tu imetosha, because hii tu ndio inakuguide, hii tu ndio inakuguide.
Amen. Amen.
Au utangoja Mungu akwambie ati ninataka ufanye hivi, mimi ni Mungu nimesema.
Ah.
Just take this Bible, go through it. Kila kitu kimeandikwa, na hakuna kitu kibaya ambacho kinauma katika maisha ya mwanadamu kama kukaa mahali ambapo ustahili. In English ninasema hivi, nothing hurts.
More than.
Nothing hurts
More than.
like staying where you don't belong. Unajua tu kwamba haustahili kukaa kwa watu ambao wanakunywa pombe. Haustahili kukaa kuhusikana nao. Because tell me kama huyo mtu hata kufanya pia wewe uanze kukunywa, ama kama hata kufanya pia wewe uanze kufuta bangi. That is what you will do.
Sure.
Because you are sitting with them. Wakati niliokoka mimi, sitaki kukwambia niliokoka siku gani, lakini wakati tu niliokoka chau kwelo ukwelo.
Mm-hmm. Fungua moyo. Fungua moyo, fungua moyo.
Mimi Mungu alinikutanisha na watu ambao wanafanana na mimi.
Okay.
I used to attract wale watu wengine.
Okay.
Nilikuwa tunatembea hivi, yule mlevi tu ndiye ananiona. Haleluya. Ninatembea tu hivi, mtu ambaye anafanana tu na mimi ndiye ananiona. Lakini wakati nili make that step and I said that I want to come back to Christ. I want to serve God. Mimi alinikutanisha na watu ambao wanafanana na mimi. And to tell you the truth, I only have two, maybe two friends ambao pengine mmoja anakunywa, mwingine anakula miraa.
Amen.
Wawili tu. Kitambo mimi I never had people like marafiki ambao wameokoka. But wakati nilipata Yesu mara nyingine, wakati tu nilimpata Yesu, nikasema kwamba I'm coming to serve you in your kingdom. I'm coming to serve you. Mimi Mungu alinikutanisha na marafiki. Niko na Eunice, ni mama ambaye ameokoka. Haleluya.
Amen.
Niko na Esther, mama ya mchungaji.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Niko na Luther, ni evangelist.
Yes.
Haleluya.
Amen. Sure.
Bwana Yesu Kristo anasifiwe. Na hata akaona ni vizuri aniongezee hata skola, bibi evangelist. Akaona ni vizuri aniongezee mama kanisa. Haleluya.
Amen.
Na ikampendeza tu tena anipe nyinyi.
Oh, yes.
Haleluya. Kwa hivyo mimi ninamshukuru sana Mungu wakati huu wa sasa, kama bado ningali kijana, kwa sababu ninajua uzeni mwangu naye atanikumbuka. Nimtumikie sasa kama bado ningali na nikumbuke.
Amen.
Vijana, tafadhalini, come back to Christ.
Amen. Hallelujah.
Tusaidiane.
Hallelujah.
Tusaidiane, tuhudumu pamoja, tufanyie Mungu kazi.
Amen.
Tufanyie tu Mungu kazi. That is what he wants. Hahitaji vitu mingi. Hahitaji ati sasa wewe ukuwe unakuja hapa unafanya unatoatoa sana, unafanya fanya, unatoatoa pesa sana. Ikiwa tunahitaji kutoa, tutoe. Ikiwa tunahitaji kuhubiri, tuhubiri. Ikiwa inahitaji tusomeshe, tusomeshe tu. Na tukae vizuri na Mungu. Haleluya. Tumpendeze Mungu na tumfurahishe Mungu. Ndio akukumbuke wakati bado utakuwa kijana. Ndio ikifika hiyo time wanasema kwamba ukule kule mfupa kama bado meno iko. Uvunje vunje mfupa kama bado meno iko. Ikifika huko mbele utakosa kuvunja. Hautakuwa na meno tena. Sawa sawa. Kwa hivyo vijana, tumtumikie Mungu kwa haki na kweli.
Amen.
Tumwendee tu kwake. Hata like yeye ako tu. Haendangi mahali. He doesn't travel. He's always there. At that point. Hapo tu penye tu basi atakuja apige magoti na ampate. Bado ndio penye mimi nitakuja nipige na nimpate. Huwa hatembei na si kigeugeu. Amekupromise tu kwamba atakusaidia, atakufanyia, atakupea, Hizo vitu zote.
Yes. Yes. Sure. Amen.
Tafadhalini vijana, tumtumikie Mungu.
Amen.
Tuachane na vitu vyote ambavyo vinatufanya tukose kuona ufalme na tumkimbilie.
Amen.
Si hata tu vijana ambao wako hapa, hata kuna vijana wengi kule nje. Wako wengi. Natamani sana wakuje ili tuweze tufanye kazi ya Mungu. Amejua kwamba unahitaji nini, unahitaji kazi. Ameshajua. Tuache kukuja kanisani kama tumenuna. Kwa nyumba ya Bwana unakuja tu umekasirika na hakuna mtu amekupiga. Wewe unaingia tu kanisani, ningetumia jina fulani lakini acha tu nisiitumie. Lakini unakuja tu kanisani umekasirika kwa baba yako mwenye ako na kila kitu. Kijana unakuja tu umeweka sura ya kazi. Natamani sana nikiona kijana umeingia kanisani uko tu chaini.
Hey.
Hallelujah. Like you're just smiling. Yaani kila mtu anajua kwamba you are at the right place.
Hallelujah.
Lakini sisi vijana tunakaa kwa nyumba ya Bwana ni kama tumepigwa. Na hakuna mtu ametuchokoza, lakini ukitupata huko nje venye tunapenya meno.
Sure. Mpaka magego inaonekana.
Tafadhalini vijana, naomba kwamba mkuje mtumikie Bwana.
Kwanza Leon huyu. Amen.
Tumtumikie Bwana pamoja ili tuweze kuvuna.
Amen.
Ndio hata kesho nikikuwa nimepata watoto ama nimepata ndoa, ninaweza sema kwamba na Mungu alinikumbuka kwa sababu tu ya kumtumikia.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Tafadhalini na tuishi kwa upendo.
Amen.
Mwalimu wetu asubuhi alituambia kwamba tupendane. Wakati mtu anapata shida, be there. Saidia yule mtu, msimamie. Si kumchekelea. Si kumchekelea ama kumkejeli. Tumsaidie. Na tukue tunakuja kanisani mapema to avoid a lot of things. Kwa sababu wakati unakuja late ndio unakutana na wasichana wazuri wanapita pita tu. Ukikuja late, wasichana wazuri wanaamkanga late. So wewe unakuja late au ndio sasa ndio wameamka sasa, they are slaying. A youth without God is like a soldier without bulletproof.
Hey.
Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Kwa hivyo kuwa na Mungu. Ukiingia kanisani mapema, you are avoiding a lot of issues. Trust me not. One day amka asubuhi tunakuja kanisani that early. Utakutana tu na wachungaji kama kina Overseer. Wachungaji wazuri ambao wamenenepa kwa Yesu.
Yes.
Wanatembea tu yani na mabibilia kubwa kubwa hivi. Hallelujah. You will not see any person mwenye atakufanya ukose kuona ufalme.
Nitaambia baba umemcheka.
Utakutana tu na watu wazuri, wamama wazuri. Kwa sababu sisi wale wasichana, they're out there. A man without God, yani you are just unakaa tu kama statue yenye ina slay.
Hey.
If you don't have God, unakaa kama tu statue. Mnajua statue ama scarecrow, lakini ina slay.
Mm. Mm.
Sasa wewe imagine umeweka scarecrow, umeipaka lipstick hizo makaratasi, you know. Nani ajui scarecrow?
Leon.
Hiyo yenye inakuwa kwa shamba ifukuze wa nini? Hiyo ndege. Mwanamke ama a youth without God, that is how you look. Sasa umepakwa tu lipstick lakini sasa umekaa hivi. Tafadhali tumpate Yesu, tumtafute Yesu, atatusaidia na tuta avoid vitu mingi. Na mbarikiwe sana.
Amen.